Kabisa mtoto wa Modi karibu nyumbani alipopazoea. Mtoto Mudi enda wapi? Na ndio maana sasa hivi ukiangalia baada ya kutenda dhambi kwa fujo, unaona sasa wameshamkimbilia bwana. Wameona waganga wa kienyeji tena hawafai tena. Hawana dili, hawana soko waganga wa kienyeji. Sasa wameamua kumkimbilia Mwamposa kule. Sasa tuwaambie kumkimbilia Mwamposa. Yaani wao wanamkimbilia Mwamposa. Sisi tunatangaza tunazidi kuboresha kwenye benchi la ufundi. Kama unavyoona leo alisimama kwenye benchi nani? Edina, sijui umeelewana sijui. Wao sijui atasimama Mwamposa kwenye benchi la ufundi, sijui umeelewana sijui. Sasa wao wakija na Mwamposa bwana asifiwe amina, wao wanakuja na takbir Taufiki, yani Waarabu hao. Jumatano mimi sio Mtanzania, mimi ni Mwarabu nakuja kwa kaka.
Ah, bwana.
Mtoto wa Mudi nataka ape goli 5.
Kwa unaniambia unavua kinyago?
Nani kinyago ya nini? Ukitaka kujua historia ya Muhe, angalia mkoa alitokea wapi? Alitokea Uarabuni. Sasa wamekuja ndugu zangu ni watenge dhambi hizo. Yaani mimi Jumatano, I'm coming kaka, mimi Mwarabu kaka. Niwatakie kila laheri Waarabu wenzangu. Siku ya Jumatano tunapiga mtoto wa Mudi na Mwamposa kwao. Tunapiga mtoto wa Mudi na yule Chacha yule mkoa wa Tabora kwao. Mtoto wa Mudi, yani hapa alipodumbukia. Hiki kinaitwa kisima cha burudani. Kutoka hapa ndio shughuli. Mwaka 6 anaishia mwaka robo. Yaani kaka, mtoto alozoea kula robo uji, kazoea tu.
Wao wanauliza nyinyi mko wapi?
Na nimbo mimi natetea kombe langu, yeye anatetea nini huku kaka? Mimi natetea kombe langu huku. Mtoto wa Mudi akimaliza tena mechi ya kimataifa, mimi nakuja kumbagajua stand, naingia nusu. Sasa kwenye nusu hapa namtaka mtoto wa Mudi. Ila kule kwenye ligi hakuna tushamaliza tucheza, hakuna tucheze kule kaka.
Ah, bwana.
Mtoto wa Mudi mimi namtaka nusu kwenye FA kaka, tuone mtoto wa Mudi mimi namuhitaji, sihitaji hata mazoezi kufanya mazoezi mimi.
Mkutane, mmalizane.
Mtoto wa Mudi yule timu mbovu ya kina Debora. Na ndio maana hata mechi ya Jumatano, yaani wakitaka wafuzu waongee na injinia mapema. Wawazima kina Pacome, wamwazima Aziz Ki pamoja na rafiki yangu yule mdogo wangu kutoka Iringa Steka la kimataifa Mzize. Hivi vinginevyo mtoto wa Mudi wapo hapa kambi za Mwenge kaka, ende wapi kaka? Sisi ndio Yanga. Sisi tutamaliza mchezo huu. Sasa tunasubiri mchezo wa siku ya Alhamisi dhidi ya Funga Madishi. Yaani Jumamosi, Juma ngapi Alhamisi? Ni mnada mkali kati ya muuza juisi dhidi ya wanunua juisi. Yaani wafanya biashara wa juisi dhidi ya sisi wanunua juisi. Watatueleza, watajuta kumkaba muuza visu. Amuulize Tabora nikaba mimi muuza visu. Sasa angalia nilipokwenda kumgia bajaji kule. Sasa siku Alhamisi Azam FC aka Mfunga Madishi atanieleza kwa nini alinijeruhi, lakini sikufa, nimeweza hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni.